Rigathi Gachagua kwa mara nyingine, mtazamaji wangu, ameweza kurejea nchini Kenya na kuanza siasa zake na kampeni yake rasmi, ambapo ameonekana kuwa na msimamo mkali na zaidi ya yote ameweza kuonekana kumfokea Rais William Samoei Ruto na kuwaomba wakazi wa eneo la Mlima Kenya pamoja na Wakenya wote ya kwamba waendelee kuchukua pesa na zile rasilimali zote ambazo Rais William Samoei Ruto anawaletea, wasikatae, lakini ifikiapo mwaka wa 2027 wamgeuke na wasimpigie kura. Hujambo na karibu ni kufahamishe yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike na kucomment na ukumbuke kusubscribe. Rigathi Gachagua ameonekana kutoa matamshi makali dhidi ya Rais William Samoei Ruto leo hii masaa machache tu baada ya kurejea kutoka nchini Marekani, huku akitoa nukuu lifuatalo: "As the leader of Mount Kenya, the president will bring a lot of money here. We cannot bury an elephant with its tusks. The money, take the money, but do not give him our votes." Ni matamshi ambayo yanaonekana kuwa na uzito fulani, mtazamaji wangu, kutoka eneo la Mlima Kenya, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kuwarai na kuomba wenyeji wa eneo hilo ya kwamba they will not reject President William Ruto in Mount Kenya wherever he comes, at any time he comes in the mountain, mahala ambapo ameamua kufanya maendeleo, na siku zote lazima atoe pesa, whereby ameweza kuwaonya watu wa Mlima Kenya they should not even ignore a single cent. Amewaomba waendelee kuchukua zile pesa ambazo anaendelea kuwapea, lakini ifikiapo mwaka wa 2027 wamgeuke na wasimpigie kura. What does this mean? Rigathi Gachagua ameonekana kutumia mbinu ambayo ni ya kijasiri, mbinu ambayo, mtazamaji wangu, ni yenye kuwa na akili nyingi zaidi. Zaidi ya yote, ameweza kuwaomba Wakenya wote wachukue zile pesa ambazo rais analeta katika eneo hilo, lakini under one condition, they should not vote for him come 2027. Hebu niseme hivi, Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ameonekana kuwa ngome muhimu sana na nguzo muhimu sana katika upinzani, whereby the Kenyans right now they seem to be following Rigathi Gachagua na anaendelea kupata umaarufu mwingi zaidi baada ya kuwa impeached as the deputy president. Ladies and gentlemen, President William Samoei Ruto, it is now hard to climb the mountain baada ya kudai ama ya kudhani ya kwamba with Kithure Kindiki he is going to make it possible. Right now, if you look at Kithure Kindiki as the deputy president and Rigathi Gachagua as the former deputy president, you will realize that there is a big difference in politics. There is a big difference in Kenya Kwanza regime, whereby Rigathi Gachagua has a more influence in Mount Kenya and more followers than Kithure Kindiki. What does this mean? Rigathi Gachagua is among the kingpin in Mount Kenya, whereby he seems to be unstoppable. Iwapo uliweza kutazama alipowasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport JKIA wiki hii, alionekana kupokelewa na umati mkubwa zaidi, whereby zaidi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kujaza barabara zote za Nairobi kutokea JKIA na kuelekea katika mtaa wa Nairobi. Baada ya hapo, we saw the government restricting Rigathi Gachagua from accessing CBD. And that is why Ruto pamoja na the governor of Nairobi Johnson Sakaja, they decided to employ and deploy the goons who attacked Rigathi Gachagua from accessing CBD baada ya kuonekana kuwa na umati mkubwa. And of course, the crowd that received Rigathi Gachagua at JKIA was more serious, was more joyful and more committed than Rais William Samoei Ruto's goons. What does this reflect? Rigathi Gachagua right now, he looks more intelligent, more influential than the current deputy president Kithure Kindiki. And that is why Right now President William Ruto ameonekana kuwa na tension. Kumbuka Rigathi Gachagua akiwa katika serikali aliweza kuwa kiongozi ambaye alikuwa anaropokwa. But right now kule kuropokwa kwake sasa hivi kunaonekana kuwa na manufaa zaidi kwa Wakenya. That is why you realize that Rigathi Gachagua is exposing Ruto's weaknesses. Akiwa nchini Marekani aliweza kuzungumzia masuala ya kiusalama nchini Kenya, huku akitoa tangazo ya kwamba Ruto is a terrorist. Ruto is linked up with the Al-Shabaab terrorists. Hebu niseme hivi, mtazamaji wangu, matamshi ya Rigathi Gachagua ambapo hadi sasa hivi serikali haijaweza kumchukulia hatua yoyote simply because huenda mambo haya yakawa ni ya ukweli, and therefore the words that were spoken by Rigathi Gachagua in USA, they are more sensitive in the country's security purposes. Huenda matamshi ya Rigathi Gachagua yakawa ya ukweli, and that is why the government imeonekana kuogopa kumshika Rigathi Gachagua. Huenda akatoa the evidence and leak this information in full detail. Iwapo uliweza kumsikiza vizuri Rigathi Gachagua akiwa nchini Marekani, alisema ya kwamba he is ready to assist America in the investigations that the American government using the Senate ambayo ilikuwa inaendelea kuinvestigate in the Republic of Kenya kuhusiana na yale maandamano ambayo yaliweza kutekelezwa hapa nchini Kenya, whereby so many youths were killed. Kumbuka Rigathi Gachagua alisema ya kwamba President William Samoei Ruto aliweza kukutana na viongozi watatu wa Al-Shabaab katika eneo la Mandera na kufanya mazungumzo ya kibiashara, of which this story might be true. Swali ni je, iwapo Rais William Ruto pamoja ama kwa ushirikiano na the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen wataweza kumuarrest Rigathi Gachagua, what will happen in this Republic of Kenya? Huenda tukashuhudia maandamano makali na huenda hata taifa lenyewe likaweza kuharibika. That is why President William Ruto ameogopa kumkamata Rigathi Gachagua na kuweza kumshtaki, ama that is why even the DCI in the Republic of Kenya wameogopa kuweza kumkamata Rigathi Gachagua baada ya kuwasili hapa nchini Kenya, simply because this might bring tension in the Republic of Kenya. And that is why umeweza kushuhudia viongozi wengi katika taifa hili la Kenya baada ya kutoa matamshi ambayo ni ya kutishia ama yenye ya kuna sensitive information. You have seen these people being arrested by DCI na zaidi ya yote kuzuiliwa na kufanyiwa uchunguzi mara nyingi katika taifa hili la Kenya. And the question now remains, what is this very important and what is this that is sealed in Rigathi Gachagua ambapo the government imeweza kuzushia ama imeweza kudelay the arrest to ensure that he records a statement, meaning there is something sensitive that Rigathi Gachagua is concerned. There is something sensitive and very informative ambayo Rigathi Gachagua anaelewa na ako na ushahidi, na William Ruto pamoja na serikali yake wanaelewa ya kwamba Rigathi Gachagua ako na ushahidi, and that is why they are not interested and not ready to arrest him because more information will be leaked. Hebu mtazamaji wangu, wewe toa maoni yako na mawazo yako hapo kwenye comment section. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.